Karibu tena siku ya leo, tunaanza somo lingine jipya kabisa la programming. Somo la awali lililopita nilikuwa nafundisha MySQL databases. Nadhani natumai ulinielewa kwenye zile tutorial zote, na kuna jumla ya tutorial kama 26 hivi. Kwa hiyo natumai umekuwa umepata kitu kizuri kutoka kule. Sasa leo naomba nianze somo jipya kabisa, tunaliita Object Oriented Programming. Hii Object Oriented Programming tutasoma programming moja moja tunaita C++. Sasa naomba niende moja kwa moja na somo langu, nitakuwa naenda nadili kipractical zaidi. Maelezo mengi nitakuwa nayaongea, utakuwa unanielewa. Kwa hiyo naomba tuanze moja kwa moja somo letu moja kwa moja sasa. Kwenye hii C++ tunatumia program nyingi kuandikia, na kodi yote unaweza ukaandikia, unaweza kutumia notepad yako ya kawaida, utaandika hiyo kodi yako, na unapokuwa na save utaisave kwa jina unalotaka, lakini utaweka extension dot, utaweka dot cpp ambayo ni C++, maana itatambuliwa kwa jina la c.cpp, maana hiyo ni C++. Sasa mimi natumia platform moja ambayo yenyewe inaandika pamoja na kucompile, yani kurun kodi zetu, inaitwa Dev++. Nadhani wengi, hii ni programu ya bure, utaingia tu mtandaoni utaidownload kama unanifuatilia masomo, inaitwa Dev C++. Kwa Dev C++ hii ni compiler ambayo inaweza kuwrite code pamoja na kuzirun wakati mmoja, na hii compiler yenyewe inaandika program za C pamoja na C++. Sasa naomba nifungue hii compiler yangu. Na wakati nafunguka, naomba nikupe intro kidogo. C++ ni nini? Tunasema C++ is a popular cross-platform language that can be used to create high-performance application, operating system, browser, video game, art application and so on. Tunasema hii hapa, hii C++ ni program au language ambayo tunaitumia kuandika program mbalimbali ikiwepo hadi hizi Windows zetu ambao nikiongea Windows nitakuwa naelewa vizuri hizo operating system, kwa mfano hizo Windows 10, Windows 7, so Windows gani, Windows gani, zote tunatumia C++ kuandikia hizo program. Vile vile kuna hizi web browser ambazo tunazitumia kama Chrome, Mozilla, Firefox na zinginezo, tunatumia C++ kutengeneza hizo application na application mbalimbali kama video game kama nilivyokuwa nimesema awali, na application nyingi nyingi tunatumia C++ program. Na kihistoria C++ imekuwa developed kutoka kwenye language moja inaitwa C. Wale wa programming wananielewa, kama umeshaipitia kwenye programming, kuna programming language moja inaitwa C programming. Basi development of C tunapata kitu kinaitwa C++. Nadhani unaweza ukafuatilia tutorials zile za C++ za C utazielewa vizuri, lakini tunasema to development of C tunapata C++. Sasa tumefungua Dev C kama unavyoona. Ukishafungua Dev C kwa maana itafunguka kama hivi unavyoona. Sasa kupata ule uwanja wa kuandikia kodi zako, utakuja hapa kwenye file, baadaye utakuja hapa kwenye new, utagonga source file. Ukigonga source file utakuja utafunguka uwanja kama unavyoona hivi. Au kama usipofika huko utapiga shortcut yako, utaandika control N, utabonyeza control N, maana itakuletea ile uwanja wako kuandikia. Sasa tuanze program moja kwa moja. Sisi nimesema hapa mimi lengo langu ni vitendo moja kwa moja, sitaki maelezo mengi, twende kwa vitendo moja kwa moja. Sasa tuandike simple program ya kwanza. Sawa? Hebu niandike kitu tunaandika hash include, naomba nitumie small letter, hash include, hash include. Sawa? Tukishaandika hash include kama hivyo, tutaandika iostream. Nimesema ngoja niandike hapo ndio kutoa maelezo. Unaposema iostream tunamaanisha nini? Iostream, alafu nitaandika hapa using namespace std, alafu tunakuja labda tuandike int main curly braces, alafu naandika kitu kinaitwa labda cout my first program.
Terminate. Bado niongeze tena hapa cout, cout semicolon hizo, niandike labda hello world, hello world. Simple hivyo. Nimesema niandae program simple, afu niandike hapa chini tena na terminate. Sasa naomba nielezee kwa ufupi hii code unavyoiona hapa. Hii ni simple code ya C++. Nimeandika hapa code, naomba nielezee afu tuisave, afu tuone tunavyoirun na kuicompile. Sasa hii swala kuipa space ni wewe tu design zako zangu, labda usome vizuri na nini na nini, lakini code inapoandikwa hivyo. Sasa naomba nielezee kitu kimoja. Tuanze na kitu kinaitwa the endpoint in C++ program. Kuna hichi kitu nakiita hapa main, kama unavyokiona hapa. Hiki kitu nilivyokishade hapa main, int main. Tunasema kwenye kila program ya C++ hiyo ndo endpoint, manake main function ndo endpoint of the C++ program, any C++ program. Manake hapa ndo kwenye kila kitu kinachofanya, kama program inafanya kazi fulani, tunategemea hapa ndo kazi zote za hiyo program zinafanyika hapa ndani kama unavyoona. Sasa turudi sasa tuone kuna hii curly braces, umeona mabano niliyogusa curly braces indicates that the beginning and the end of the program. Maanake program yako inaanzia hapa na inaishia hapa. Program inaanzia hapa na inaishia hapa. Kwa hapa the beginning of the program and the end of the program inaishia kwenye line ya 12. Kwa maana hii curly braces, unapofungua curly braces, maana program yako sasa, mchakato mzima wa program yako jinsi inavyofanya kazi unaanzia hapo kwenye open curly braces. Hii ni open curly braces na hii ni closing sub curly braces. Maana hapa ni beginning of the program na the end of the program. Kwa the curly bracket or braces indicates that the beginning and the end of the program, and it is called the function body. Kwa hii ni body function. Kwa hii ndio main function ambayo int main, hii tunasema ni main function, ni main function ya program yako, na hii tunaita hii curly braces ina indicate the body function of the program. Nimeeleweka? Sasa the information inside the bracket indicate what the function does and executed. Tunasema information ambazo ziko ndani. Kwa mfano hapa kuna hii cout hizi nini, tunasema hii ndio ina indicate kwamba program inaenda inafanya nini na nini kitachakatwa na nini kitokee kwenye program kinachokuwa ndani ya curly braces. Kwa hata wale wanaoanza programming watakuwa wananielewa vizuri kabisa kwenye hii C++. Sawa? Kwa maana tunasema hizo information ambazo ziko ndani ya hiyo curly brackets zina indicate kwamba program inafanya nini na inatoa nini. Sasa turudi tena hapo ndani ya main function, kuna kitu kinaitwa cout. Cout ni nini? Cout tunasema is a stream object used to perform output on the standard output device. Manake nini? Hii kazi yake kubwa yenyewe itatoa ile output. Kwa mfano unaposema cout, maana hili neno my first program litakwenda kuonekana kwenye ile output system. Kwa sema is a stream object used to perform output on the standard output device. Standard output device. Unasema hapo hii program ukienda ukicompile na ukairun itaonyesha output kule kwenye standard output device. Mara nyingi tunasema ni inaitwa nini? Display screen. Kwa display screen yake tunategemea. Kwa hiyo cout kazi kubwa hii hapa inafanya kazi ya kudisplay hichi kitu unachokiona hapa mbeleni. Nimesema nimeanza kwa usimple kabisa, introduction mwanzoni kabisa ili unielewe. Vile vile hata hapa kwa mfano tunategemea kwenye screen tuone neno my first program na tutategemea tuone neno hello world kwenye screen yetu. Tutaona. Haya. Sasa tuendelee tena kitu kingine. Tunasema hii cout ili ifanye hii kazi ya kudisplay hizi kitu lazima iambatane na insertion operator, ambayo insertion operator ndio hivi vialama ambavyo unaviona vina rangi nyekundu hivi nilivyovishika hapa. Hizi ni insertion operator. Kwa hiyo ili ifanye kazi yake hiyo ya kudisplay ni lazima ifuatie insertion operator kama unavyoona nilivyoziandika hapo, unavyoona kwenye hii programu yangu ya C++. Haya, na hapo umeelewa vizuri. Haya, tunakuja sasa kuna kitu tumeandika hapo, unaona hii semicolon kama unavyoona. Hii semicolon ni nini? Hii semicolon ni termination. Tunasema semicolon is used to terminate statement. Maana hapa kuna statement zaidi ya moja. Maana hii statement hii inaonekana hii na hii tofauti, tunasema tuna terminate kwa kutumia semicolon. Nadhani nimeeleweka vizuri hapo. Sasa kuna kitu kinaitwa headers. Kwenye C++ kuna kitu tunakiita header. Tunasema anasema Anasema a C++ offer various headers, each of which contain information needed for program to work properly. Maana sema kwenye kila nani C++ yoyote program kunakuwa na header ambayo hiyo header inasaidia hiyo program yako ambayo umetengeneza iweze kufanya kazi sawa sawa, to work properly. Kwa mfano tuna kitu tunakiita hapa hash include. Hii leli maana tunaita hash include iostream. Iostream hapa ni header file ambayo header kazi yake ni nini? Nasema the iostream header defines the standard stream object that input and output data. Maana hii ina define program yako iweze kupokea data na kutoa data. Maana kama hii nikiitoa, maana program yangu haitafanya kazi yoyote. Kwa hiyo tunaona ni standard library ambayo ina accept wewe to accept data and to provide output kwenye program. Maana hii ndio inawezesha hii program iweze kutoa hizi output ambazo unaziona, na vile vile kama kuna kutokea data itapokea data kulingana na ruhusa ya hii nini, hii iostream header. Nadhani nimeeleka. Kwa maana ukiitoa hii iostream kwenye program yako haitafanya kazi yoyote vile. Kwa nadhani nimeshaeleweka vizuri. Kwa tunasema iostream header defines the standard stream object that input and output data. Sasa hash include, the hash include tunasema hii ni iostream ndio inafanya kazi hiyo, kwamba yenyewe inaruhusu kuna nikozi, kumbe header ziko za aina nyingi, kuna na kila aina moja na kazi yake. Kwa hiyo kazi yake hapa yenyewe hapa inaruhusu kupokea na kutoa data. Kwa hiyo kitendo cha programu ni kuruhusu kuingiza data, kwa mfano kuruhusu kuandika tu haya maneno yakae hapa. Hii iostream imekubali. Kwa maana inaruhusu na vile vile ku display kwenye screen hayo maneno yanaruhusiwa na hii iostream header. Sasa tuende hiyo hash include. Hash include. Hash include hapa kuna n, sorry. Ingetusumbua. Hash include kuna n. Kwa hiyo sema hash include is used for adding standard or user defined header file to program. Manake hii hash include sasa ndio inaruhusu hiyo iostream ifanye kazi. Maana ndio inaichukua iostream hiyo header iingie. Tunasema header ziko nyingi, tuje kuziona ziko mbalimbali. Kwa hiyo hash include kazi yake yenyewe inatumia hadi hiyo iostream kwenye programu yako ili iweze kufanya hiyo kazi inayotakiwa. Sasa turudi hapa, kuna kitu tumeandika hapa namespace. Tumesema using namespace and std. Tunasema a namespace is a declarative region that provides a scope to the identifier or name of element inside it. Manake hapa tunakuwa tunaweka identifier au name element kwa kutumia hii using namespace. Maana kwa mfano hapa nimesema, kwa mfano nikisema std, tunasema std maana tunatumia standard name. Tunasema in the scope of book, the line using namespace standard tells compiler use it standard namespace. Maana std maana yenyewe inaiambia hii hapa compiler kwamba itumie standard namespace. Standard namespace. Tutaendelea kusoma, tutaelewa vizuri. The standard namespace include feature of C++ standard library. Maana hapa kuna kuwa na library. Kwa maana hii hapa yenyewe sasa, kumbuka hii program ifanye, kumbuka kuna library. Kwa ndani ya hii, kwa mfano kwenye hii compiler kuna library mbalimbali. Kwa maana yake sasa tunavyosema using namespace std, maana yake tunatumia zile standard library features ambazo zitairuhusu program yetu kuwork properly. Nadhani nimeeleweka vizuri kwa ufupi hapo. Endelea, ukitaka kuelewa zaidi vizuri, fuatilia vitabu mbalimbali, soma mambo ya standard library ni nini na library nyingine mbalimbali. Kwa hiyo kwa kifupi hapo, hiyo ndo my simple program ya nini, ya MySQL. Sasa hapo nimesema, hapo tumeandika tu. Nimesema hiyo unaweza kaandika kutumia hata notepad na ukazisave, lakini ukishaenda kwa notepad, maana notepad kama notepad yenyewe haiwezi kurun. Kwa maana itakuhitaji utafute program compiler zake za kurun. Sasa mimi hapa natumia DevC, ambayo hii DevC yenyewe ina compile na kurun kabisa kila kitu. Sasa kwa mfano ukishafika hapa, nimeshaandika kama ilivyo hapa. Sasa kinachofuata hapa sasa, utakuja kwenye hizi button hapa sema compile. Nikibonyeza compile itarun. Baada hapo utaomba isave, kwa sababu kazi yangu ilikuwa haijaseviwa, itabidi ni save. Sasa mimi nitaisave, nitasave kwa jina labda nitaandika my first program. Sawa? My first program, afu utakuja hapa save as type. Ukifika hapa save as type utaona automatic imekuja ni C++. Ina maana kama mimi utakuja neno tofauti labda C. Kwa hiyo mimi nitatumia neno C P P C++. Ukigonga hapo nitaisave. Labda utachagua labda kwa form nikaisave hii kazi yangu kwenye hii C++ script. Kwa hiyo mimi nitafungua ile file ya C++ script afu baadaye nitaisave humu, na nikishaisave, kwa sababu nilikuwa nimegonga mwanzoni hapa ku compile, ita compile kuangalia hela. Maana yake compile, maana kufanya compilation maana ina check program kama imefanya kazi sawa sawa ina hela. Kwa hiyo utasubiri i process hapo.
Na itakupa result hapa chini, utakuwa unaisoma. Itakwambia kama hiyo programu yako iko sawa sawa au haiko sawa. Na maana kama inaenda itakuonyesha hela mbalimbali hapa, itakuwa inakuonyesha kwenye screen yako hapa. Utaisubiri mpaka kuwa active huko, utaona tusubiri, itategemea na nini. Kwa mujibu wa kompyuta itafanya kazi hivyo, tuone. Subiri baada ya muda fulani yenyewe utaona itakwambia. Kwa hiyo itakuwa ina check, maana inaangalia hiyo program, je, iko sawa sawa, imeandikwa sawa sawa, kuna hela au hakuna hela. Baada hapo utaona kabisa, imekuletea result ishamaliza. Utaona pale kuandikia hela 0, maana hakuna hela yoyote. Warning 0, hakuna warning yoyote. Kwa hiyo hapo kumbe programu yangu imefanya kazi sawa sawa sawa. Tuta delete hapo maana nishaje kwamba hii programu inafanya kazi sawa. Sababu tuenda tu display, jinsi gani na display. Utakuja hapa utalani. Nikigonga lani utaona itafunga screen yako hii black screen, utaisubiria, utaona imeandika my first program hello world. Kwa maana yale maneno ambayo niliandika hapa my first program hello world yametoka hapa, yameungana. Sawa. Sasa kujiuliza, nataka mimi haya maneno yatoke kwenye mistari tofauti tofauti. Sasa jinsi gani unaweza ukaweka haya maneno yasiumane, yani yasiungane haya maneno. Kumbuka imesema hii cout ndio ina produce haya maneno, lakini kumbuka haya maneno yakaungana yamekuwa pamoja. Sasa nataka mimi labda niweke mistari, yani itoke kwenye mistari miwili tofauti. Sasa jinsi gani ya kuweka line tofauti tofauti? Njia ya kwanza utaziingiza zile insertion, hizo insertion kama kawaida usizisahau, utaziweka. Utaandika neno endl, endl kwenye C++ kutumia neno endl. Umeona kama unaona hapo endl, sawa? Hiyo ndio ukija ku display program yako, maana yake hapa itakata space, itaruhusu neno linalofuata liende chini. Kwa mfano hapa nikicompile, itacompile, utaisikilizia. Kumbuka hii Dev++ yenyewe inatumia GCC compiler. GCC compiler kwa hiyo yenyewe ina compile, na hii C++, hii DevC ina library nyingi nyingi sana. Kwa hiyo karibia language kama ya C programming ile pamoja na C++ zote tunatumia hii DevC. Haya, hapa imesha compile, imesema imetoa hela, hakuna no warning no nini. Nikaja nikirun hapo programu yangu, utaona hapa imekuja. Nimesema utaisubiria. Haya, utaona kwa sababu utaona hapa my first program hello world. Umeona maneno yamekata yamekuja kwa chini. Kwa hiyo namna ya kukata kutenganisha mistari, maana kwa mfano hapa kungekuwa na neno linaendelea. Maana tena ningeandika tena hapa, ningeandika insertion zile operator niziweke, alafu nitaandika neno endl. Kwenye C++ tutatumia neno endl. Maana yake tayari kama kuna line nyingine inakuja huko labda cout, nikaweka insertion operator labda nikaandika katika, kumbuka ile neno ambalo unataka lionekane kwa lazima liwe ndani ya semicolon. Labda utaandika labda niandike book. Sawa? Na kwenye kila statement usisahau kuweka semicolon. Nimeweka kama unavyoona hapa. Tuje nikicompile. Nikicompile hapa utaisubiria. Haya, tunaona imekurudishia result yako kwamba error 0 warning 0. Kwa maana programu imesharun iko vizuri kwa haina makosa yoyote. Nikija hapa nikirun, itafunga screen yangu hapa, itakuonyesha. Utaona hapa my first program hello world book imekuja kwa chini. Kwa hiyo ndio namna gani ya kutenganisha mstari mmoja na mstari mwingine kutumia C++. Lakini kuna njia nyingi, sio tu endl. Unaweza utatumia new line character. New line character unatumia backslash kwa mfano, labda mimi hapa nije nitoe hizi. Nitoe, nifute hii. Alafu nifute na hapa tena. Sasa hii backslash inatumikaje? Maana ndani ya ile neno lako ile ambayo unataka itoke output utaweka backslash ya mtindo huu kama unavyoona, utaweka na n. Nikija tena hapa nikiweka backslash na n, kwa wale ambao walisoma C programming wanaelewa hichi kitu kiko kinatumika sana kule. Hii nayo vile vile inaweza kutenganisha, kuterminate line na line. Kwa hiyo hapa inatumika kwa yenyewe hakitaonekana kwenye display yako, bali hapa kitafanya kazi ya kutenganisha line moja na line nyingine. Kwa mfano hapa nikija nikicompile kuangalia makosa haya, imecheki error no, error no, error 0, warning 0. Utaona kumbe imeshakubali. Je, tena tunani tu ilani programu yetu.
Ukisha run utaona inakuletea majibu yako hapa. Utaona my first program hello world book. Hii neno ambayo inatakiwa display inakuwa ndani ya quotation mark na sio semicolon kama nilivyosema awali, ni mistake. Semicolon ni hiki kialama cha mwisho hiki ambacho kina terminate line moja na line nyingine. Kwa hiyo program usipoweka hii semicolon, hii termination ambayo semicolon haita run sawa sawa, itakuletea tu errors. Kwa hakikisha unaweka kwenye kila line weka semicolon ili kuterminate hizo line ili ziweze kufanya kazi vizuri. Na zile output ambazo unataka uzione kwenye display yako zinakuwa ndani ya quotation mark kama unavyoona hii hapa. Sawa. Sasa nataka nimalizie hichi kipengele cha mwisho, kuna hichi kitu kinaitwa return zero. Hii return yenyewe na return ita return zero endapo program itakuwa imerun sawa sawa. Ukiona haija return zero, maana yake program haijarun sawa sawa. Ndio that's why tumeweka hii return hii kwamba yenyewe ita recall kwa kuleta zero endapo program itakuwa imerun sawa sawa. Ndio kazi ya return, lakini na kazi nyingi nyingi hiyo return. Compile program yako na kuirun, itakuletea hii sifuri ambayo umeiweka hapa, au namba yote ambayo utakuwa umedefine hapa itakuwa inaonekana. Kwa mfano, ukija ukirun program itatoa display kama unavyoona hapo. Hapo pale itasema process exited after 4.134 second with return value 0. Maana hapa itaita 0, maana hii 0 ambayo umedefine hapa kama unavyoona. Let's say nibadilisha hapa niweke namba, labda niweke namba yote, nichukulie kwa mfano hii namba ni 500. Nikiweka hii namba 500 nikicompile, kwa baada ya kucompile hapo nikirun programu yangu utaona ita display hapo, itakuja kuambia process exited after 4.19 second with return value 500 kama unavyoiona hapo. Kwa hiyo nadhani utakuwa umeshanielewa hiyo return value kwa nini nimeiweka hapo. Asante kwa kunisikiliza. Je, hii nao vile vile inatenganisha nini? Line na la line. Kumbuka, zingatia kwamba hizi cout ni out, hii cout inakusaidia kutoa output na cout kama kawaida kama output. Kwa maana itategemea output unazo ngapi. Nimesema hii nimeelezea simple introduction, simple uelewe program inafanyaje kazi. Tutaendelea na function nyingine za kwenye C++. Usisahau kusubscribe, like na kucomment. Kumbuka hii ni tutorial yetu ya kwanza. Tuna tutorial nyingi kabisa, function mbalimbali, jinsi gani inavyofanya kazi. Endelea kutufuatilia. Asante sana.